Toka nyumbani juzi. Mimi I don't have anything. But mimi niko job.
Wewe uko You are slaying everywhere.
Lakini anasema ana fund her own lifestyle.
You have money.
Si labda yeye kazi yenye yeye anafanya labda imkubali kufanya hizi vitu zote. So mi
Haimkubali na ina okay.
Huh? Mzee, huyu msichana anatoa wapi pesa ya kufanya hizi vitu zote?
Hiyo swali itakuwa ngumu pande yangu kujibu.
Hata wewe hujui na hutaki kujua.
Yeah.
Because if someone is living under your roof, ngoja, someone is living under your roof, you are the man in charge, you should be questioning.
Hajui, lakini nyumba haleti. Mi
Not unless you know where she's getting the money from.
Ni grown up. Anaweza kuwa pia kuna boyfriend.
Okay.
Yeah.
Uko na boyfriend?
Sasa hiyo swali na hii issue inaingiliana wapi?
mbona unahepa swali? Si umeuliza directly.
Zinaingiliana wapi na mimi boyfriend yangu bwana yako Nairobi? Hizi vitu zote ni kama mnanitafutia tu vitu za kuniambilia.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile unaniona hapa, I am back in the Garden of Eden. It looks very beautiful, very nice manicured grass. Okay, very beautiful. And of course, kumetoka kunyesha tu saa hizi. Ndio maana unaona nimevaa sweta hivi because it has been raining but imeenda. So we thank God for the rains here in the Garden of Eden kwa sababu pia inatu allow we are able to grow fruits kama maembe, na niliwaambia we are going to unveil a very nice fruit soon. So niko hapa na najua tushaona what is happening kwa thumbnail, kwa title, but before that I want you guys to make sure you like this banger. Kama umefika hapa, make sure una like. Kama uko hapa and you have not subscribed to this channel, I want you to join the family, okay? Hapa tunakujanga, tunasaidiana kufikiria na ku, you know, cause in life kila kitu inaanzanga na familia, okay? Wewe penye umetoka uko na familia. Wewe penye unaenda unafikiria kuhusu familia utaunda. So family is the basic unit of life. And that is basically what we discuss here, how to keep the family together, how to keep things running na watu wakae pamoja kwa ndoa. So now that we already know what is happening, niko na mgeni wetu hapa leo. Dolphin, how are you?
I'm good.
You're good.
Yeah, I'm good.
Hey, your name is very, very nice. Ni zile dolphin za kuswim huko kwa maji.
Thank you. Yeah. Yeah.
What were your parents thinking wakikupatia hiyo jina mzuri hivyo?
I don't know. It's unique. Hivyo hivyo.
Yeah, it's very unique actually.
Yeah.
Sijui Angels kama kuna dolphin hapo unatu watch. Dolphin, if you are there tuambie hi. But we have a dolphin here.
Yes.
Wow, ushaisikia mtu mwingine anaitwa dolphin?
Yeah. Not exactly, rarely, but kuna wale unapata wanaitwa Daphne, Delphine.
Oh yeah, yes, but that one is different.
Yeah.
That is not dolphin.
Yeah, those are yes.
Dolphin is different, sindio?
Yeah.
Yeah, you have a very nice name.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Yes, Angels hawa wanatuwatch kutoka across the world. Wako USA, wako Canada, wako Australia, they are everywhere and they usually come here and they love you, okay?
Yeah.
Hata tu watakwambia hapo, Dolphin, you look very beautiful.
Yeah. Yeah.
So nataka uwaambie wewe unahisi aje siku ya leo.
Kwa majina vile mmesikia naitwa Dolphin. Niko mzima, nimefurahi leo nimepatana na Wanjiku. So yeah, na niko
Yes. Karibu sana. Yes, najua tulikuwa tumeongea ongea and you told me you wanted to come here because of course of a family situation, and it's good that you are here so that we can talk about it.
yeah.
Na of course Angels pia watakusaidia penye wataweza na mawaidha hapa kule.
Yes.
Yes, okay?
Yeah.
Yes, but before we even get into the situation at home, tunataka kujua Dolphin ni msichana anafanya nini, ako na miaka ngapi na maisha iko aje so far?
So Dolphin ako na miaka 24.
Okay.
She's been married for 2 years now.
Okay.
Na mi ni mfanyabiashara wa hapa na pale.
Oh, okay.
Yeah.
So Dolphin, you have been married for 2 years.
Yes, for 2 years actually.
Hey, unajua watu wanasikia 24 wanasema, he, oh, huyo si ni mdogo sana.
Wanasema
Of course, like with this one sasa ni Gen Z definitely.
ah, ah, ah.
Na tumesikia Gen Z hawataki kufanya harusi ama kuoana ama kukaanisha.
Yeah.
So wewe ulifikiria aje ukaamua unataka Maybe utupee mawaidha kama Gen Z wenye hawaja settle.
Yeah. Eh, Unajua kila mtu na perspective yake. Sasa mimi kwa wale wanasema ndoa no, mimi nilikuwa nasema yes. So I decided to give it a chance because hata mimi ningependa kufulfill hizo requirements za Mungu za kuleta watoto kwa dunia.
Okay.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So wewe unafuata mambo ya Mungu.
Yes.
All right. And so far?
So far, hey, hakujakuwa poa sana but nimejaribu, nimekuwa najaribu sana. Yeah, ndoa si rahisi venye nimeona. Yeah.
Sio rahisi venye umeona.
Sio rahisi vile nilikuwa nadhani.
Okay. Yes, najua wewe na Mr. anaitwa Mr. Eddie.
Yeah.
Mr. Eddie mmekuwa pamoja for 2 years lakini hamna watoto bado.
Bado, bado, bado.
Yes. So, mnajipea time ama ni Mungu bado hajafanya miracle?
I think ni mimi najipea time.
Oh, wewe ndio unajipea time.
Juu ya issues zenye ziko in this marriage.
Okay.
Yeah, so na feel like bado, bado, bado.
Now I want you to tell us about sasa hizo issues. Nini hizo ndo zimekufanya wewe ukasema hata acha kwanza nijipatie time? Kwani amekuwa akikuonyesha nini hapo ndani?
Hey, haijakuwa rahisi hizi miaka 3.
Ama mumekuwa mkionyeshana nini?
Yeye see that he's not that faithful.
Oh.
So far nimekuwa na insecurities mingi but zilikuwa zina turn out kukuwa correct.
Okay.
Yeah, so since tupatane, I think nimempata mara different, mara tatu. Yeah, with different ladies, si eti nini. So yeah, sometimes si eti, okay, si eti every time analala kwa nyumba.
Aha.
He comes occasionally.
Ngoja kwanza sasa nikuulize, what do you mean on three different occasions, on three different times umempata na wanawake watatu tofauti, unamaanisha?
Si ile eti mi nawapata hivi physically but simu.
Aha. Eh.
He's so secretive. Unashangaa mtu like ukiona tu ana active abnormal, ukiona utapata kesho hatalala kwa nyumba. Simu sishiki simu yake. So kuna siku
Aha. Yeah.
kuna time niliona mtu anashinda amemcall and yes, hajaisave hiyo number but niliona inarioka inarioka. So and nikasense maybe there is something here. Then kuna time beshte yangu pia akampata nini, unajua yeye he does nini clubbing. Yeah, so akaniambia yeye he has some chicks huko.
Anaenda club na some chicks.
He has some chicks huko. So it hasn't been easy.
Wewe sasa uko kwa nyumba na kuna times hata arudi home.
Mi niko kwa nyumba hapo, arudi home, si eti atarudi every time.
Na sasa ukimconfront juu kama umempata mara tatu, that means you have talked about it.
Yeah, we've talked about it.
Did he admit?
He's always yeah, anakubali, alafu ana plead.
Anakubali alikuwa na cheat.
Yeah, ana plead. Anasema sorry. So unajua kuna ile yenye haezi kataa juu of course mimi nikianza kumconfront I have something to say.
Yeah.
Yeah, ya kumwonyesha. So atakubali but atasema sorry, temptations. Na mtu
Ati temptations. Ati temptations.
sasa juu unang'ang'ana na ndoa, you want something better for the family, unastay, unasema atabadilika.
Kai. So wewe umekuwa ukimsamea but inakuuma.
But inaniuma. So venye nilikuwa naona ma reality show watu wanatry nini, nikaona nione venye ninaweza fanya.
Aha. Okay.
Yeah. So hata recently home wazazi walikuwa wameni request nikae na cousin yangu.
Aha. Aha.
You know, she's my age mate.
Oh, your cousin.
Yeah, my cousin, age mate yangu tu.
Aha.
She ain't that big. So hata nilikuwa reluctant because I know the kind of man I have.
You know the kind of man you have in the house.
Yeah, so yeah, nilikuwa zile za ai no, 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 no. But sasa wakaona aje like why should I not choose the family over yeye?
So wazazi wako walikuambia cousin yako akuje mkae na yeye?
So since amemaliza shule sasa akirudi ushago unajua inakaa weird, so wacha akuje tukaekae pamoja Nairobi in the course akitafuta job.
Aha. Oh. Aha. Aha. Yes, but your parents wanajua wewe na Eddie mko kimoja?
Issues zikitokea huwa ninawaambia, so wanajua yes tuko na yeye, but wanajua the kind of person Eddie is.
Wazazi wako wanajua Eddie ni cheater? Because that is who he is according to you. Si ndio? Wazazi wako wanajua hiyo.
Yeah, wanajua hiyo.
Na wanakuadvise bado ukae na yeye?
Ama hao wanasema aje?
Ni ile sasa wanasema ndoa ni kuvumilia.
Even nowadays parents say that. I thought parents wameanza kukua Gen Z pia.
So hata si eti ni rahisi. Unajua pia friends wanasema tuachane, but sidhani inaweza kuwa easy for me juu pia me I want the better.
Okay. You love him.
Yeah, the best for my, yeah, for my marriage.
Okay. All right.
Yeah.
So wazazi wako wakakwambia ati kazini yako akuje.
Yeah, akuje tukae na yeye for some time. Tukiangalia angalia juu ameapply apply kazi, so akikaa huku hivi at least ni better kuliko sasa akirudi nyumbani. Yeah.
You didn't want her to stay with you?
I didn't. I was reluctant juu sasa vile ninajua bwanangu, of course.
Bwana yako atamnyemelea.
Hey, sidhani kaa anaweza kanini kakosa juu.
So why would you be living with someone ambaye hautrust? Because definitely he's going to be around your family more often, si ndio? So sasa kwa nini ukae na mtu hautrust? Hata huwezi taka sister yako akuje ama kazini yako ama whoever.
We had talked, sasa nikaona maybe wacha ni try tu nini. Sasa wacha tuone, nilikuwa zile za wacha tuone kama amebadilika ya ukweli venye alikuwa ananiambia. Venye alikuwa anasema na apologize about it.
Okay, so your cousin came mkakaa na yeye.
Yeah.
Mmekaa na yeye for how long?
It's almost a month juu amekuja tu March, so tumekaa, but still akikuja tulikuwa sawa.
Wewe na mzee mlikuwa sawa?
Nikamwongelesha na nikaongelesha mzee amwavo juu italeta picture mbaya home juu namjua. Nikaongelesha bado pia kazini yangu, nikamwambia the kind of man I have.
Yaani familia yako wanajua tu tabia za Eddie.
Yeah. Wanajua, yes.
Hadi kuzo ukamwambia huyu rada yake ni si mzuri.
Ni hivyo, si poa. Yeah, amuavoid.
Amuavoid. So you told them to avoid each other.
Yes. Yeah, just for the sake of peace. But sasa, yeah, ikianza, I think wakianza kukaa ilikuwa poa. But sasa recently nikaona kazini yangu ameanza tu madharau tudogo tudogo.
Anakuonyesha wewe madharau.
Na ni mtu tulikuwa tumezoeana, ni kama mi ni sister yake hivi. So sikuwa naelewa, naonyesha madharau, so unajua hapo ni kwangu, lakini kuna nataka kufanya ni kama ni kwake.
Yeah.
So ika click. Ni kama maybe kuna kitu kati yao. Well,
But umewapata ama hujawapata?
sijawapata, but ile tu instincts zinakuambia tu.
Una suspect? Oh, instincts zako zinakuambia there's something going on.
Yeah, there is something going on.
Wow. And yet you want both of them.
I want them.
Na ukaambia Eddie kazini yangu usipita, usijaribu kumwangalia.
Na hata hatujakaa sana. Usiende na huyu, yeah, because huyu ni family jamani.
So how big is your house?
It's just a one bedroom. Yeah.
So kuzo analala wapi?
A living room.
Oh, analala living room.
Yeah, analala sitting room.
Nyinyi mko kwa bedroom. So the situation pia hapo mko it's a bit tough, right?
Yeah, tough of course. Juu si unaona there are clues, yeah.
Yeah. Okay. So umeamua uwalete kwa show. What do you want to know today?
Unajua sasa sijawa confront. So it was better wakikuja tuone, isikuwe ni kama tu ni, unajua nikisemana na huko kwa nyumba itakaa awkward.
Yeah.
So at least tukisema hivi kwa show na maybe mnisaidie kuwa nini, kuwa trace, tunaweza pata ukweli.
Okay, so unataka ukweli kutoka hapa kwa hii show leo.
Yeah. Yeah, nataka ukweli. Yeah.
Yes, kwa sababu ukiulizana kwa nyumba watasema wewe ndio uko insecure.
Wataruka. Yeah. I actually, yeah.
And yet you know what you know. You don't need proof, you know your man, you know how he is. Na venye umeona wakibehave, you know something is up.
Yeah. I'm so sure.
Okay. Sawa sawa. Now, producer nataka utuitie cousin ya Madam Dolphin akuje atueleze. Yeye ameinvitiwa kwa nyumba ya wenyewe. It's barely a month.
Yeah.
Ashaanza. Ashaanza madharau. Unaanzaje madharau kwa nyumba ya mtu hii Nairobi yenye haulipi rent? You know that's very tough.
Sister yangu. Yeah, that's very tough.
Huh? She's like your sister.
Yeah, na si eti tumekaa sana.
So ni first cousin.
Yeah.
Ni nani na nani ndo like sister ya mama yako?
Sister mamangu. Yani sister, yani mtoto wa sister mamangu.
Oh, so mama yako na mama yake ni madada.
Yeah. Ni madada. Sasa unaona pia si tunakaa tu hivyo sisters.
Madada, yeah. Wa? So anakuonyesha madharau kama nini?
Ile si unajua mi nitaenda kazi nikae. Nikikaa, si unajua ukikaa sana una feel umeacha mtu kwa nyumba. You can come, maybe dinner imekuwa prepared, but hata vyombo no.
Unaacha venye uliziacha za asubuhi chai umezipata hivyo, hajaosha, haja clean anything, and she was there the whole day.
Venye niliacha hapo ni kwangu. Yeah. She was there the whole day. Ile hata mtu asubuhi hakuongeleshi, no greetings, like you just feel hey.
So why would she do that and yet she's aliombewa nafasi akae kwako?
I don't know.
Umeongelesha mamako?
Sasa hapo hivyo bado because bado, But sasa ni ile ni ngumu.
Bado hujaongea na wazazi. So you want to find out the truth kwanza and then you can talk to family because you warned everyone.
Wacha nijue ukweli ndio nione venye naweza confront. Yeah. Nilishawawarn, niliwakataza, niliwaambia this might happen. Yeah.
Okay. Guy. Do you think wako pamoja?
Yeah, so unajua mi ina feel hivyo. Unajua mtu akianza kukuonyesha madharau kwako na si eti husband anakaa kutetea pia anakaa zile he's in support of her.
Na Eddie anakuonyesha aje? Oh, wana gang up against you.
Yeah. So na unajua watakuwekea ukae ni kama wanakumanipulate, ni kama you are the one wrong.
Ni kama wewe ndo uko insecure, wewe ndo hujui kenye unasema.
Mi ndo sijui kitu nasema.
Yeah. Because if someone is staying at your place, then vitu simple kama kunisaidia kuosha vyombo kama si yuko, you just do them if you are there, you know?
Yeah.
Kama yeye anakwambia yeye si mboch.
Ama yeye si kumleta kwangu kama mbuzi. Yeah.
Okay. Hukumleta kama mboch, so aeze akanini? Aeze akaosha hata vyombo. Na ni wewe ndo una provide.
Yeah, actually vitu mingi.
All right. How are you?
I'm good, sasa.
Poa.
Ah, how are you?
I'm good.
Karibu tu hapa.
Thank you.
Luku nayo ubahatishi. Eh? Acha tu nitakushikia.
Na, okay.
So let me mic you. Luku ubahatishi.
Najaribu tu.
Eh. You look very good.
Thank you.
Eh? Unakaa wale ma rich
Aunties.
Asian women.
Thank you.
Eh. Na wewe ndo tunaambiwa unaenda kutafuta interviews huko wewe. Wewe unakaa uko na pesa tayari. Eh?
Kazi lazima tutafute.
Eh. Na hizi mavazi ni nini hizi? Nani amefanya kununua hizi?
Ni mimi tu kuhustle, alafu najiweka vizuri.
Eh. Hey, wewe kweli unajiweka vizuri. Now, as you can see, so many people are watching us from across the world, from the US, from the UK, from Canada, from Frankfurt. Frankfurt ni wapi Germany? Yes, you know, Zimbabwe, huku Tanzania, Uganda, na wanapenda sana mkiwa hapa. Wanaitwa Angels. Nataka uambie wewe unahisi aje siku ya leo.
Sasa ni kila mtu, mi nafurahia kukuwa hapa. Yet to know kwa nini nimeitwa.
Haujui kwa nini umeitwa? Yes, what is your good name?
My name is Glow.
Glow. All right. Glow, Dolphin ni nani kwa maisha yako?
Kazini yangu.
Eh, huyu ni kazini yako. Ama wewe unamuitanga auntie? Eh, ni kuzo yako?
Eh.
Juu ameniambia mko almost same age. Wewe uko na miaka 24, wewe uko na miaka ngapi?
23.
23. All right. So you have been staying with her?
Yes, I have.
Kwa muda mgani sasa?
It's less than a month, ama a month. Less than a month ama sidhani imefika mwezi bado.
Okay.
Yeah.
Hospitality yake imekuwa aje?
Amekuwa mzuri kwangu. Siwezi complain.
Okay. But yeye she is complaining about you.
Ah, sijajua bado, sijui mbona ana complain. Labda niambie.
Una invitiwa kwa mtu, unaamua kwenda kumuonyesha madharau kwa nyumba yake.
Hapana, sijaimfanyia madharau.
Si ndio huyo hapa?
Mimi nishaikufanyia madharau? Aki.
Yeah, ukikuja ulikuwa mzuri but I recently nimeanza kunote hauko wewe. Yeah.
Kiaje?
From the looks venye ulianza, mi nikienda nikitoka, you don't even in the morning you don't even greet me, narudi napata nyumba vile niliacha, nakula hata moshi vyombo. So like it's like sasa you don't want like nini hizo responsibilities ndogo ndogo.
Si kukataa, lakini si unajua natoka pia mimi nakimbia kufanya interviews, maybe narudi late.
So si ati nafanya hivyo na si ati imejirepeat, ni kama mara mbili ama tatu hivi. Na nilikuwa out nikarudi, so si ati naifanya nini, alafu nikirudi nampata akiosha, maybe namsaidia kuosha.
Okay. So pia wewe umekuwa busy ukifanya interviews zako ukitafuta kazi ndo utoke kwake.
Eh, eh.
Okay. Yes. Angels, you'll have to bear with us. Sijui kama mnatuona vizuri ama mnaona kuko na a bit of drizzling, but kuna drizzle although it's not a lot, so we will just proceed kwa sababu pia jua iko, si ndio? Si tuko sawa. Wewe kwanza uko na winter coat. Yes? Yeah, so we will still continue. You are saying you have been doing your interviews.
Yes.
Unataka kutoka kwake as soon as possible.
As soon as possible.
Okay.
Yes.
So are you comfortable kwake with the situation? One bedroom, kuna mzee pale, kuko na wewe hapo.
Si yuko comfortable. Unajua kama hauko kwako, kuna the space you need and everything, your privacy and everything. So ndio maana na work hard na najituma ndio nitoke kwake.
Okay.
Eh.
I know Dolphin ako na maswali very intimate anataka akuulize. Dolphin, take it over, umuulize atuambie nini inaendelea.
Aya, so Glow, so nimekuwa na issues recently. Unajua ukikuja you are so good, like unajua you are like my sister, but sasa kukaka and I had tulikuwa tumeongea about familia yangu, so like nishakuambia about Eddie and I was like trying to advise you to not be so that close to him because I know him. But sasa nimeanza kunote you two ni kama mmeanza kukua so close. Nikienda tuseme nirudi hizo out unasema unaenda, hata you don't even tell me, na tuseme at sometimes hata mnaweza kuwa mnarudi at the same time na Eddie. Yeah, na sasa na feel pia yeye ameanza kunionyesha some tu madharau nikijaribu kumconfront tuseme matters yake na yako, mostly anakuanga ni kama ako side yako. So nikafeel ni kama since I know the type of man I have, nikafeel ni kama there is something between you two.
Okay, ulishaniongelesha kuhusu the whole situation, lakini mbona unilete hapa na assume that mimi na yeye tunakuwa close just because tunaingia at the same time?
Because niliona si poa ni wa confront huko home juu sasa juu kama yeye mwenyewe nikimwongelesha ako like manipulative, anakaa ni kama anafanya mimi ndo nikae ni kama like the insecure one, ananigeuzia. Nikaona instead ya kuendelea kuuliza tu kwa nyumba, let me try kuwaleta kwa hii reunion show, juu at least hapa hivi tunaweza pata the real whatever is going on. Yeah.
Okay, uliongea na bwana yako, mi hujaniuliza like mbona unilete hapa? Like mbona unanileta hapa? Ulishaongea na bwana yako, hakukupea jibu. You never told me there's something that you're assuming ama there's something that you're suspecting. Una assume, una suspect, unauliza bwana yako, alafu mimi unanitoa tu nje, unakuja unaamua kuja kwa reunion show, hata nikuwa siuko prepared, hata nikuwa sijui what's going on.
Sasa because recently umeanza kunionyesha hizo attitudes and I'm like, sasa nikikuuliza utanionyesha madhara ingine, like utani confront in a different manner and we are like sisters.
Because mi hata sikuwa najua una no, okay, mi si
Mimi sitaki mambo mingi ifike home. I wanted it to be a peaceful session.
itafika juu they will watch. I mean they will still watch. So okay, aungenikalisha chini. My question is, aungenikalisha chini kwa nyumba uniulize what is going on between you.
Ungekataa. Actually kama yeye mwenyewe nikimuuliza he is avoiding it. So me I saw it like itakuwa
Okay, so kama umenileta hapa, why do you think nitaitikia nikiwa mbele ya kamera?
sasa it's okay, unaweza kataa, but at least they can help me kufind something kenye our tuseme they have that ka experience ya kujua whatever ina go on kwa familia.
So unataka kuniaibisha mbele ya nini ya dunia mzima?
Sio kukuaibisha because mimi ni kama nishaaibika huko, so let me just try kupata hiyo ukweli.
So wewe, is there something going on between you na mzee wake?
Because that is basically the question, si ndio?
Yeah.
Eh, ni kuna kitu inaendelea?
Akikuja hata she wasn't like this, like hizi nails ameanza tu kuweka juzi, mimi lashes, mimi si mi
So hakukuwa hivi. Home ni wapi?
Nyeri.
Nyeri. Ukiwa Nyeri unawekanga hizi?
Sasa eka niko ushago, nitalima aje na nails na lashes?
Okay.
So
Uko na lashes, uko na nails, baby hairs pale, uko na
alafu bado she is
niko town.
freckles.
still doing interviews. Mi sijui pesa anatoa wapi. Mimi nikiacha nimeacha that ka small amount ya upkeep ya chakula tu.
Okay.
Eh, so like inanipea maswali. Eti mwenyewe siku hizi hata haprovide.
Makosa ya kujimaintain, makosa ya kumaintain ya kujimaintain ni gani?
So who is funding your lifestyle here in Nairobi?
Nimekuja.
Who is funding this?
Me.
With what money?
I'm hustling.
You're not even working, bado unatafuta kazi, interviews. Hizi sasa ndo madharau nilikuwa nasema. So like hivo kuvaa atatoka arudi time atataka.
We si uvae vizuri, we nani amekukataza kuweka lashes na kuweka nails na kuvaa vizuri?
So
Like you cannot just accuse me juu navaa vizuri na naeka lashes. Do your own maintenance. Enda tengenezwa kucha, enda tengenezwa lashes.
no, I don't have a problem with you kuweka hizo, but my problem is where are you getting the funds? Like msichana hata hujapata bado kazi, you still at my place. Eh, bado nina nini, hajuani na watu huku.
Hajuani na watu huku Nairobi.
Ye ni mgeni Nairobi, so sielewi.
Yes. So who is funding your lifestyle here in Nairobi?
Na fund maisha yangu.
Because okay, wewe wakati yeye anakaa kwako, you are the one providing everything.
Yeah, ni mimi, so unajua.
Okay. Ama wazazi wake pia wana chip in kwa kusaidia kumprovidea?
Ah, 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 ah. Sasa si hao unajua wanajua tu yeye kitu anahitaji tu ni food na tuseme that ka small item. So wanajua ni mimi na niko sawa, so na provide.
Okay. Alikuja na vitu kutoka home venye alikam, maviazi, maunga za kumsustain wakati anakaa kwako.
Ah, ah, si zile tu tuseme kidogo, si eti zile tuseme zita sustain for the whole time ataka. Eh, na si eti ni mbaya.
Okay. But ulibeba some things from home ushago. Viazi, mahindi.
Sibebangi mizigo.
So huku kuja na food ya kukula huko Nairobi.
But sikai sana, hata ijamaliza mwezi. Sijui mbona hata na bring up an issue. Natoka soon.
But sasa unatoka na mi ndio nimepewa rules nikae na wewe, hata si eti wamesema utakaa that month.
It's just a month, it's just a month. I mean, nikipata kazi I will pay you everything. Ah,
But she's not asking you to pay her back. She's just asking you nini nani anafund maisha na kwa nini wewe na mzee wake ni kama mko overly close.
then kwani si
Yeah?
Sasa you see, anasema nikuwe namuuliza kwa nyumba and this is the attitude ananipatia.
kuna maswali mingi by the way, mko na maswali mingi.
So nilikuwa naona haitaleta hata nini poa.
Yeah.
Eh.
Okay. Producer, utatuitia mzee wa Madam Dolphin akuje hapa atuambie kama ni yeye anafund hii lifestyle ya kupelekana watu makucha.
Na pesa gani? Huyo mwanaume hata anakuwa na pesa? Ai, mi sijui, akai kako na pesa.
Hana pesa. So
Hata it's not my type, hata sijui mbona ako in the discussion. Mbona si mtu mwingine, mbona bwana wako?
Because sasa mbona mkuwe hivyo close alafu yeah, hata sahii provide anything, unajua hata nyumba mimi ndio nitalipa hii rent.
We are not close. Hatuko close. Hatuko close na bwana wako. He's not my type. Na hiyo sura yake.
Your type ni kina nani? Wanakaaje your type?
Ai. As long as mi najua akai kama huyo ako na sura tu mbaya, hata mi sijui namchagulianga nini, hata hana pesa. Yaani sijui namchaguanga nini huyo. Mi sijui by the way, mi sijui. Me is not my type.
Okay.
He's not a type, but you're close, you're so close.
He's not my type. We are not close. Okay, hata kama ni closeness, ni relative to relative closeness. So sijui mbona unakuwa so insecure.
Okay, so
I don't see a reason for you to be insecure by the way.
did your cousin tell you bwana yake ni kama amekuwa akicheat on her?
No, aliniambia tu nikuwe careful nikiwa nini, nikuwa karibu na bwana yake. So yeah, mi niko I'm trying to set my boundaries.
Okay.
But I'm not that close. Me as far as I know, I'm just close as far as I need to be.
Okay.
Yeah.
So you have set boundaries.
Yes.
Hamyuko at that tight yenye inaonyesha mko kwa ndoa ama relationship.
Yes. Yes.
Na out naenda.
Wanaenda out.
Eh, kuna siku wamerudi pamoja.
Wewe nani alikwambia tulikuwa out? Ah, ah, nani anakwambia tulikuwa out?
Kwani mlikuwa mmeenda wapi? Mmekuja mmevaa hivyo mnakaa walevi.
No, yeye aliingia masaa yake. No, yeye aliingia masaa yake. Kama mi nilienda.
Tutulia kidogo. How are you? Allow me to mic you.
I'm fine.
Wewe pia Kidogo nichukue hii. Tunaona wewe pia ni mzee wa maluku. Mm? Kwa luku pia haubahatishi.
Nang'arishwa hapa.
Oh, huyu ndiye anakung'arisha.
Yeah.
Eh. Okay, karibu sana.
Asante.
Tumesikia mengi kukuhusu. Nataka tu ujiintroduce pale kwa hiyo kamera. Uambie jina yako, uambie wewe unahisi aje siku ya leo. Wale wanaitwa Angels and they're always here to help and support us na mawaidha yao.
Kwa majina naitwa Eddie.
Eddie.
Yeah.
Okay.
Happily married man to Dolphin.
Okay.
Yeah.
Uko na miaka ngapi, Eddie?
Niko na miaka 30.
30.
Yeah.
You are a happily married man.
Miaka 2 kwa ndoa.
Hey. Okay. Ukiangalia hivi Dolphin wewe unaona kama yeye she's happily married. Hmm? Ni swali tu.
Yes. Yeah.
She is.
Yeah.
All right. So you guys are happily married.
Yes.
Muko na familia yenyu hapo.
Yeah. Yeah.
All right. Na huu msichana ni nani?
That is our cousin from side ya mama.
Okay.
Yeah.
Ni cousin ya side ya kina mama.
Yeah.
All right. Mumeamua kumhost kidogo.
Yeah, kwa alikuja akatutembelea na natafuta job sasa tukamhost afanye fanye interview. At least pia yeye atafute mahali ajitegemea.
Okay.
Yeah.
And how has it been living with her?
Everything has been okay. Yeah.
Unafurahi kukuwa na this beautiful lady in the house?
Wageni venye tunasema wageni ni baraka.
Okay.
Yeah.
So wewe hau feel uncomfortable, kila kitu inaenda vizuri, kuna boundaries pale.
Boundaries lazima zikuwe kwa familia. Yeah.
Okay. Sasa mimi acha tu niseme tumeambiwa mambo mbili tatu kukuhusu na mke wako hapa, na sasa labda wewe ujitetee kwa sababu vitu tumesikia hapa hazijakuwa mzuri sana.
Mambo ya kujitetea tena.
Mambo tumeambiwa hapa si mzuri.
Kunihusu kama
Kukuhusu. Yes.
Okay.
Si ni kweli?
Aya, ni kweli.
Nasikia hata familia yao inajua tabia zako.
Tabia zangu zinajulikana, mi ni mtu mzuri. Happily married man taking care of the family. Yeah. Hivyo ndo naweza sema familia inajua. Sijui kama iko na any another image kwa familia.
Okay.
Yeah, apart from family man.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Glow.
Glow. Kazini yako alikuambia nini kuhusu mzee wake?
Aliniambia nijichunge nikiwa karibu na yeye.
Kwa sababu gani ujichunge?
Hakuniambia the exact reason but aliniambia nijichunge nikikaa karibu na yeye na nikiingia kwa hiyo nyumba nisikuwe naongea na yeye sana na nisi interact na yeye past relative to relative.
Okay. Kwa nini huyu msichana aambiwe kitu kama hiyo?
Hizo ni thing ni wife ako na insecurities za bure, insecurities za bure tu, hakuna kitu yenye naweza sema ati naweza occur between sisi na yeye. Yeah.
Insecurities gani hizo? Hebu tuambie.
Sasa labda yeye atuambie mbona ulimwambia hivyo eh.
Unataka kusema these 2 years have been peaceful? Hizo mara tatu nimeshinda nikikupata uki apologize every time after everything, ukisema they were just temptations. These 2 years hazijakuwa peaceful. Yeah. Sasa mimi insecurities zangu ni you're not a faithful man.
Na wewe kutokuwa peaceful, every good thing doesn't come easy. Hizo challenges zilikuwa zinataka ku build up this marriage ikuwe strong.
Sasa unataka kusema kucheat ni kama kunini kubuild challenges to familia ikuwe strong?
Yes, naweza sema hivyo juu after that all bado tuko hapa na hatujaachana bado. Challenges are there to just make you strong.
So cheating ni challenge. Cheating ni challenges siku hizi. Imechange jina. It's not cheating anymore, Angels. Cheating msiite hivyo, muite challenges. Challenges zina build hii marriage inakuwa strong. Hivyo ndo unasema? Ha?
Zilikuwa challenges, haikuwa cheating.
Okay. Ilikuwa challenges.
Yeah.
Okay, wewe ulishikwa na challenges gani na mke wako?
Ilikuwa tu temptations za kawaida, akakuja akaniongelesha, nikamwambia it's good nitachange hivyo venye ameniambia nitakuwa the way unataka.
Na it will not never happen again.
Okay.
Yeah.
So hii ni temptations za kawaida.
Yeah, for that time zilikuwa, I think si za kawaida, ni vitu tu zilifanyika. Siwezi sema ni za kawaida juu sidhani kama zinafanyikia kila mtu, lakini mimi zilinifanyikia, tukaongea na yeye tukasolve mambo.
Ukashikwa na msichana wa kwanza, uka apologize, mkaongea.
Ukaongea.
Ukashikwa na msichana mwingine tofauti, ukakuja mkaongea, uka apologize.
Kaenda kwa pili.
Ukashikwa na watatu, a different person, mkaongea, mkasolve, mkaendelea na maisha.
Na si every time unalala kwa nyumba.
Kama silali kwa nyumba, si unajua niko job.
Job pesa, mimi hata pesa yako na nimeiko.
Nishailala pesa nakwambia, sinakwambia job bado ndo pesa ndo natafuta. Sio kidogo kidogo ndo napata.
Sasa usiku mzima uko job, simu iko off.
Si unajua simu yangu
Haya, anyway, sasa recently mimi issue yangu ni wewe na kazini yangu.
na power bank nilikuwa nimeacha kwa nyumba.
Kazini yangu akuja akiwa hivi venye yako. Meanza madharau sana. Na vile unashinda ukimtetea on your side, that can't be nini ati normal. Ye ni kama sister yangu, mimi ndo namjua vizuri, but sasa siku hizi the way you two mko close, mnaenda out pamoja, you can't tell me that that's normal. Hizi zingine nimekuwa nikiforgive because nilikuwa naona you can change. But sasa ikifika part ya familia inakuwa ngumu. Yeah. Yes.
Tukaenda out.
Na mmeanza madharau sana.
Madharau.
Kazini yangu akikuja hakuwa anakaa hivi. Siku hizi ako na mdomo sana.
Alikuwa
I don't know who is funding her by the way. Ama hizi pesa unasema unatafuta unampea. Juu mimi yangu ni yetu, yako sijui ni yako. Juu kila siku unasema itakuwa poa, but sijui.
ameanza madharau gani? Amefanya madharau gani?
Sema.
Attitude. Unaona, ni hata sijaongea ashaanza.
Hiyo si madharau.
Washaanza kugang up on you.
Washaanza kugang up, washaanza kunigeuzia.
Mi si gang up na I'm not ganging up. Na kuanga hivi. It's not like umenijua.
Umeanza kuwa hivi lini? Wewe ukiwa nyumbani unakuanga umetulia, mi saizi nakushangaa.
Si ujani nakwanga nimetulia nini? Nakwanga nimetulia nini? I'm always like this. Labda maybe sikuwa na issue ya kuongelelea, but sahii you have just triggered me, so that's why I'm acting up. Me hata I'm not ganging up against you.
Hivyo sasa mi I can't speak because nikianza there ni kama yeah, hivyo sasa ndio iko hakuna amani.
Kwako ni kama si kwako tena. Sasa nani ndo bibi wa nyumba hapa? Hebu tuambie Mr. Eddie. Who is the wife of the house here now?
This is the wife. Yeah.
Kwa nini inaonekana ati ni kama yeye ndo bibi wa hiyo nyumba?
Yeye ana feel tu insecure bure tu.
Yeye ana feel insecure bure.
Hakuna kitu inaendelea.
Ako na insecurities anafaa kudeal nazo.
Exactly what I said.
They gang up on you like this. Huyu anasema kitu, huyu anamuback up.
Yeah, wanasema tu ni insecurities every time. Na mtu mi siwezi tu anza instincts haziwezi tu nigonga ni feel kitu. Si ukikuja ulikuwa tu sawa, amechange.
Kitu imechange. Yeah.
Nyumba yes ni yangu, lakini mi natoka mapema narudi late, lakini I'll have to cook for them, I'll have to clean up everything everything. Na kuna mtu nimeacha kwa nyumba.
So wewe interview una spend the whole night, the whole day interview, haurudi kwa nyumba.
Si unatoka interview moja huku mingi ingine na kuna zingine zina take long.
Kila siku, kila siku, kila siku.
Interviews ni mingi, so ndo na
Okay. So wewe hauna time hadi ya kusaidia your sister here.
Interviews ni mingi, you are new in Nairobi, hata uniulizi mali unaenda, unajua aje kwenye hata unaenda.
So wewe hakuconsult on anything?
No, hata siwezi jua kwenye alitoka. Mi kuna siku wamerudi wote hivi wawili kwa walevi, mi I wondered wametoka wapi.
And they didn't tell you they were going to hang out.
No.
Mbona una assume tulikuwa tume hang out na yeye? Nani anakuambia nililewa na yeye? Kwani siwezi pata marafiki wengine huko kwa interview niende nilewe na wao?
Hizo ndo priorities zako.
No, like mbona ana assume nilienda kulewa na bwana yake? Like hawezi assume nilienda kulewa na mtu mwingine. Mbona bwana yake? Bwana yako kaa yeye ni mlevi, imaanishi ninaenda kulewa na yeye. It's that simple. Like wacha kuniekelea, unaniwekelea, mi sikulewa na bwana yako. Kani nilikuja nilikuwa mlevi, mi hata sikuwa jua maybe tutafikanisha na yeye.
So ikuwe coincidentally pamoja mkuje pamoja.
Ilifanyika hivyo.
Yes, si kuna coincidence. Kwani it's the first coincidental thing.
Alinipata kwa gate nikiongea na huyo jamaa wa security hapo hivyo. Kuna vitu nilikuwa nataka nipandishie kwa nyumba. Hapo ndo tulipatana na yeye.
Okay.
Yeah.
So wewe hujaimpeleka out?
Hatujaienda out.
Hujaimpeleka mkaenda sherehe?
Sijaimpeleka, hapana.
Na yet mnarudi kwa nyumba saa 4 nyinyi wote.
Tulipatana tu.
Hizo madharau zitagrow aje na every time unamdefend?
Hata mi nilimuuliza alitoka nimemuuliza ulitoka wapi saa hii. Yeah.
You know which side are you supposed to be on? Side ya mke wako ambaye mnaishi na yeye?
So uniona nimetulia, he sees me as a peaceful one. So anaona tu every time itakuwa tu solved, atatulia.
Ni side ya mke wako unafaa ukue ama ni side ya?
Si side ya wife.
Hayuko side yangu. Kwani no, kwani haizi tuongea like haizi sema hii I add up. Like si hata anajitetea, mmemwita, mmeniita hapa nijitetee, mmemwita hapa ajitetee. Mmesema mmetu accuse, so lazima tujitetee. If it is not it, haiko.
Kumekuwa kumoto angels, okay? Kumekuwa kumoto, tunaungua.
If it is not like that, it's not like that.
We need to remove our sweaters now. The weather is misbehaving kabisa. Eh, ni kumisbehave ama hivyo ndio iko. So,
Mkizihitaji tu mnasema.
Yeah. Hey, but hiyo jua pia ni mingi. Eh? Hiyo jua inatupiga, lakini it's fine. So wewe unasema ati wewe usha make friends already e town.
Eh, like kuna content, kuna
Okay.
Hata mwezi haijafika, how?
Connections, you go interact with people wakati wenye mmetoka na wao interview, mnapiga story, mnajuana, mnaulizana what are you doing, unatafuta, alafu pia anakuambia pia mimi nilikuwa natafuta job huko, mnaitana, mnaenda interview. So that's how I get my own connections and I get to get more
And I agree with you, okay? That is not bad ku build friendships na watu wengine ndo ukuje ujisimamie we mwenyewe, si ndio? That is very much it is very much encouraged. Uanze kutafuta maisha yako. Lakini nataka ukumbuke kitu moja. Huyu hapa, she was put in charge of you. That means she's concerned. Wakati unatoka
Sasa kulewa umeanza kulewa lini?
Wakati unatoka hauyuko kwake and yet you are under her care according to the family. Unarudi sijui saa ngapi, mara labda hata saa zingine itafika hautakuwa unarudi. Unajua sasa yeye ndiye ataulizwa.
Hata sikuwa nimelewa sana hiyo siku, si nilikuwa tu nanuka pombe. Wewe nani alikuwa kwambia? Kwani nilikuwa naanguka? Nilikuwa na nini? Si, na staga? Si nilikuwa naona penye naenda? No, like ilikuwa tu hata I guess ni harufu ya pombe tu linusu uko like amelewa. Nani alikwambia nimelewa?
Ulikuwa umekunywa nini? Cocktails tu.
Mtu hata hajafikisha mwezi Nairobi, lakini ulevi hata ashajua. Sawa.
Mzee wako ndio huyo, wanasapotiana huku.
Wanasapotiana.
How do you want your wife to agree ama akuamini wakati wewe mwenyewe huaminiki hata kwa hiyo nyumba na familia?
Yeye ndiye anaamini, mimi namuamini.
Wewe unamwamini kwa sababu yeye hajakukosea, yeye ametoka nje ya ndoa yenyu.
Hata mimi sijamkosea, nishimkosea na nikamwomba msamaha, lakini hii ya saa hii hapana.
Wewe wakati ulitoka nje ya ndoa hukukuwa hata unamfikiria? Ulikuwa unamfikiria?
Sikutoka nje ya ndoa.
Ulitoka nje ya ndoa because you hurt her feelings and you were with other women.
Hii ilikuwa kitambo na hiyo tulisameana. Yeah.
Trust ikishavunjwa ni ngumu sana irudi, na huwezi niambia ati umevunja trust yangu juzi.
Sasa maybe hataki kazini yake kwa nyumba yetu, maybe na hataki kusema, anatafuta tu reason za kumtoa kwa nyumba yetu. Yeah.
So anataka huyu aende.
Maybe hiyo ndio kitu yenye anataka.
Na anaweza tu niambia, like unaweza tu niambia Glo, mi sikutaki kwangu tena, so fanya hivi, tafuta place yenye utaka ama urudi ushago.
Na unaweza ambia mtu.
Eh, it is simply like that. Na si ati sitatafuta place ya kukaa, nitatafuta tu place ingine niende nikae if una feel uncomfortable. Hii hata ungeniambia tu kwa nyumba, Glo, mi si feel poa kwa kwangu, we toka ama uende hata kwa auntie mwingine, si ningeenda tu. Like I don't know why you have to bring me hapa mbele ya camera and everything, mics, nini nini, maswali 1 million, accusations sijui zinakaa aje.
Sasa the moment mna play victim side is the moment sasa hata mi nashindwa venye ninaweza wa attack. Sasa unaona washageuza ni kama simtaki.
Yeah. Ati ni wewe ndio hutaki akae huko.
Ati ni mimi simtaki, I'm insecure. Na hivyo ndo kukua.
Wewe sasa ndio mtu mbaya.
Yeah.
Na ni yeye ndiye amesema by the way. Wewe ndo, do you think your wife hataki mgeni kwa nyumba yenyu?
Mgeni wetu, familia.
Unajua ni family na wao ndo wanakosana na mimi ndio nakuwa accused kwa makosa yao.
Okay.
Yeah.
Na wewe hutaki kuingilia mambo yao.
So mimi nilikuwa na bring solution. Hii ni familia na wasikosane.
Yes.
Yes.
So kama hamtaki yeye aseme.
Yeye aseme.
But sisi sasa
Unajua before akuja alikuwa na issues bado.
Yeah.
Bado mlikuwa na issues zenyu za marriage.
Yeye ndiye alikuwa na issues, yeye ndiye hakuwa anataka akuje.
Yeye hakuwa anataka huyu
Juu
Hadi
akuje.
nakujua, juu nakujua.
akaniharibia jina kwa watu wa kwao familia.
Juu nakujua.
So mi naingilia hapa mimi so mi naingilia je kwa hii story yote?
Na sasa ndio hii imeanza kuonekana.
Kama ulikuwa unamjua, ulikuwa na issues na mimi kukuja.
Wewe umekuja ukiwa sawa, umekuja ukiwa humble. Mimi sasa nashangaa hata tujapitisha mwezi msichana Nairobi ni kama ishakubeba, like ni kama sasa you are party ama I don't know. Haya hizi nails niambie, lashes niambie. Umetoka nyumbani juzi. Mimi I don't have anything. But mimi niko job.
Wewe uko You are slaying
Lakini anasema ana fund her own lifestyle.
Si labda ye kazi yenye yeye anafanya labda imkubali kufanya hizi vitu zote.
everywhere. You have money.
So mi
Haimkubali na ina okay.
Huh? Mzee, huyu msichana anatoa wapi pesa ya kufanya hizi vitu zote?
Hiyo swali itakuwa ngumu pande yangu kujibu.
Hata wewe hujui na hutaki kujua.
Yeah.
Because if someone is living under your roof, ngoja, someone is living under your roof, you are the man in charge, you should be questioning.
Hajui lakini nyumba aleti. Mi
Not unless you know where she's getting the money from.
Ni grown up. Anaweza kuwa pia kuna boyfriend.
Okay.
Yeah.
Uko na boyfriend?
Sasa hiyo swali na hii issue inaingiliana wapi?
mbona unahepa swali? Si umeuliza directly?
Zinaingiliana wapi na mimi boyfriend yangu, bwana yako Nairobi? Hizi vitu zote ni kama mnanitafutia tu vitu za kuniambilia. Huyu ako na boyfriend, ni yeye anamuweka, oh, ni yeye ndio maana anataka kutoka. So that will be now the issue. Unaona? So mimi wacha kwanza tu deal na issue moja at a time. Tuna deal na hii kwanza, tu deal na hii.